Inawezekana nimechoka lakini sina sura mjomba wako la babu ya bibi yako, au sio? Ukiniangalia mimi na sura ya mtoto wangu, au sio bana? Inawezekana labda nafanana pia na shemeji yako na wifi yako.
Bwana Misosi. Bwana Misosi, subiri kwanza. Bwana Misosi.
Au sio bana? Umenielewa bana?
Jose, hapo labda subiri kwa hapo kidogo panyooshe hapo.
Umeona? Sikiza
Maana yake nini hapo?
mnanichanganya.
Kwa kweli tunakuvuruga kweli.
Kwa sababu
Kwamba una sura ya kwangu kivipi yani?
si mnasema wasanii wa zamani.
Wamechoka.
Wamechoka.
Kumbuka kwanza Bwana Misosi kawa star akiwa very young. Leo Bwana Misosi hajafikia hata hiyo 50. Na bado 50 ni kijana leo.
Sure.
Rais Jakaya alikuwa na 50 something, mlikuwa mnamuhitaji?
Mzee.
Sawa.
Handsome kwanza. Unanielewa? Kwa hiyo ni vitu fulani hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tumekuwa mastaa tukiwa watoto, tukaendelea mpaka leo tunafanya. Kibongobongo mtu anaona tayari wameshazeeka na wamezeeka pia kifikra, kitu ambacho sio kweli.
Wameshachoka.
Mimi sina haja ya kusema hivi, lakini nimeandikia vijana wengi nyimbo na mpaka leo hiyo talanta ninayo nafanya pia.
Okay.
Lakini mwisho wa siku legend wameona kama heshima hawapewi, wakaamua wanaamua sasa kujitafuta wao wenyewe sasa.
Okay.
Yeah.
Unafikiri kwa nini wanaona kama hawapewi heshima?
Yes. Nimeongea hapo katikati, media nyingi generation iliyopo, presenters na nini, TC wewe unafahamu huko hapa na umefuatilia muziki wetu long time, harakati unazijua na muziki unaofahamu.
Sure. Sure.
Lakini sasa mwisho wa siku kuna age fulani ya nyuma ya Irene nyuma. Sasa ikija inakuta hata kukuita interview unaweza kuwa una kazi mpya unamwambia, akawa anawaza huyu ni nani?
Hawaelewi.
Haoni kama ina content kwake.
Baadaye akiambiwa anaweza kaambiwa na producer, oya huyu mkali babu, mbona ndo kafungua hii mipaka ya nchi unaiona leo wakina Diamond na nani wanafanya makubwa.
Ndio.
Ni hao maniga ndio waliweza kujisacrifice.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku sitaki kuilaumu media.
Sure.
Ndio maana sisi ma legend wengi tukasema bwana tufanye hizi movement.
Mfanye kitu watu waone.
Hao ndugu zetu hata kwenye matamasha watatualika kiasi kwamba hata baadhi ya matamasha makubwa unaona kabisa kuna utofauti. Hawatualiki, lakini sisi kwenye mambo yetu tuna invite sisi.
Mnaalika.
Hatuna, kwa sababu tumekuzwa sisi unajua kwenye mziki mzuri zaidi
Hiyo ndio tofauti hapo.
Sure.
Yeah.
Sure.
na mziki wenye content. Ndo tumekuzwa huko, hatukukuzwa kwenye kiki. Sasa leo kiki tembo, muziki sungura.
Na hapo kwenye kiki Bwana Misosi, sababu kama Bwana Misosi angekuwa kama ungekuwa una kiki chafu enzi hizo,
Sio, unanielewa? Yes.
Sasa hivi usingeweza kabisa.
hata UMC usingeweza kusimama kwenye harusi ya watu ya wazee wakupe harusi ya mwanao ifanye.
Kabisa.
Na maana nyie kwa kweli kizazi chenu mliishi kwa staili fulani ambayo sasa hivi mmerudi kwa nguvu.
Yes, kabisa. Hii umeongea point. Jana tu nimepata simu kubwa sana ya kanali mkubwa sana wa jeshi. Yuko wanasema makao makuu ya nchi, au sio? Akifurahia kitu ninachokifanya na ameomba harusi ya mtoto wake niweze kuwa MC.
Okay.
Lakini naamini kama unavyoongea ningekuwa na sifa chafu, yeah, sidhani kama ningeweza kupata mwaliko.
Kiki zile.
That's why.
Okay.
Na mimi natoa tu kama angalizo, Azam hapa ni nyumbani.
Sure.
Mimi naitwa Bwana Misosi. Azam hapa kuna mamisosi. Inabidi mimi niwe ambassador. Nije hapa. Wadau wako wapi? Au amnioni?
Si ndio hivyo, tushaanza kukutengenezea njia fulani vya maokoto.
Ndio umerudi sasa, umerudi maokoto ya mawe ya mchanga.
Yes. Sio, umenielewa lakini. Kwa sababu yaani wewe changanya yote tu.
Ya mawe ya mchanga.
Yaani changanya yote mradi tu tujenge. Maana kokoto na mchanga tunajenga.
Misosi. Misosi, kuna kitu kimoja ambacho umekizungumzia, umewazungumzia wengine, ni kitu kizuri sana, lakini kwenye maisha tunasema kila mmoja anapambana kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekukadiria.
Naam. Naam.
Na ukisema Mungu niokoe wakati wewe mwenyewe uonyeshi. Wewe Misosi umeimba. Mwanzoni kuna kitu ulikuwa nacho Mungu alikupa ukakisema hiki nakiweka pembeni kwanza, nitakuja kukitumia mbele.
Mungu yuko busy. Yeah.
Ushawahi kuimba pia Mungu yuko busy, Mungu ana vitu vingi vya kufanya.
Kabisa kabisa.
Umeelewa? Ulishaimba pia nitoke vipi?
Yeah, kabisa.
Yaani ulikuwa unajiuliza nitoke vipi?
Aswa.
Lakini baada ya muziki na kila kitu, maisha mengine kuendelea, haujakata tamaa.
Sasa umeamua kutoka.
Ngoja mtu mwingine ungesema saizi ngoja nile ngada, nile nini.
Kabisa. Yeah, kabisa.
Huu mwili tusingeuona sasa hivi. Najua wengine wataanza oh, yuko na MC Bwana Misosi nini tunampataje? Yeye mwenyewe atatiririka hapa. Hivi kwa mfano Bwana Misosi, achana mambo mengine yote kwa haraka haraka ikitokea mtu anakuhitaji anakupataje?
Yes. Naam. Kwa haraka tu ni bora apige namba yangu ya simu ya mkononi, lakini kuwe na dili. Kwa sababu kuna mwingine anaweza kupiga baba nataka nitoke, umeona?
Bwana Misosi, subiri kwanza.
Yes.
Wewe sema tu akupigie. Kwa kuna dili, hakuna
Yes.
Hakuna dili.
dili, mtajuana wenyewe baadaye.
Sawa.
Pokea wito, kataa maneno.
Ila nalo neno, nalo neno.
Hata wapigie.
Bana, Wanipigie tu 0713 90 90 90.
Tutajie hiyo namba. Namba rahisi mno.
Subiri kwanza.
0713.
Hiyo namba yako ina muda gani kwanza?
Sio ya fire.
Tuanzie hapo, namba ina muda gani?
Hii namba bwana, hii ina miaka mingi sana.
Okay.
Asante.
Kumbuka unaongea na mtu maarufu, very famous.
Basi imeshaendelea, sawa. Hiyo namba lakini
Unaongea na star.
0713 0713
tuongee na star
90 90 90.
90 90.
Yaani ukikosea tu gari la fire linafika mbele yako hapo linakuuliza moto unawaka tuzime wapi?
Mimi nataka tupate burudani kidogo mwanangu, nitoke vipi hata verse moja.
Yeah. Watu wengine wanasemaje kwamba bana sauti hawa maodi school wanakula ngada kama unavyosema wanakula unga.
Lakini wewe uli ngada unakula msosi.
In such mimi sauti yangu ni ile ile.
Yeah.
Unga nakula lakini wadona na sembe.
Wa ugali.
Ya wa ugali huo.
Ah, hapo umenishtua.
Umenishtua. Mimi wewe umenishtua.
Nilisema sikujui. Yaani hapo kama Msosi hapo unapoenda hapana ise.
That's why ukinipa mimi live show na perform.
Unga unakula lakini ugali na dona.
Yes. Ndio maana show zangu nyingi ni live. Ndio maana hata kwenye harusi nakwambia kwenye matamasha kama MC Bwana Misosi na washerehesha na huwa na wa surprise.
Okay.
Okay.
Kwa unaweza kuta pale bibi harusi na bwana harusi wakati wanaruka linapigwa dude. Misosi nitoke vipi na fan tathmini ya ndani.
Yes.
Sitaki ulimbuke na taku za dukani.
Kani?
Hawa ni baadhi waliopanda chati nchini. Huu ni upe wangu tu nitoke namna gani?
Toke namna gani?
Nasema upe wangu.
Nitoke namna gani?
Enzi zile ni Gajei alikuja na chemsha bongo.
We.
Cheo kapanda Professor J ana meki bingo. Misosi nitoke vipi sasa unitoke na dongo? Afande mkuki moyoni Morogoro umemwingia na Uswahili Matola marehemu anamlilia.
Yeah.
Kesa toka Kenya hivi ni wasanii. Nadhani amekuja si kwa sana.
Sana.
Bwana Misosi naimba toke vipi?
Toke vipi?
Siku nyingi najiuliza.
Toke vipi ndani ya
Toke
Azam TV leo usiku mpate kunielewa.
toke vipi mpate kunielewa we.
lewa
Mlio kwenye chat Bwana Misosi naomba site. Hata mkibana tawavuta tu mashat.
chat.
Yeah.
Nguvu sina nitawadondosha tu kwa bike. Nguvu sina.
Nguvu sina nitadondosha kwa mic.
Ah jamani.
Tereng tereng
Kwani
Mungu fundi.
teng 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 teng.
nimeshatoka ubani?
Mungu fundi.
Nimeshatoka ubani?
Ah, hujatoka.
Teng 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 teng.
Wewe mpaka upo kwenye showcase.
Hatari.
Sio mchezo.
Hii platform kubwa sana. Kiukweli watu wanazitamani sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu bwana kwa kupata nafasi hii.
Ndio.
Kiukweli naongea na mashabiki zangu.
Kabisa Misosi.
Yes, blessing.
Mimi naamini kuhusu kipaji.
Aswa?
Naamini kuhusu Mwenyezi Mungu kitu ambacho anakupa.
Naam.
Hata kama kitachelewa itafikia tu time.
Yes, yes. Yeah, kabisa.
Wewe umesha kunisumbua Misosi kwamba TC nataka interview.
Hapana, hapana, kiukweli.
Huja kunisumbua.
Kiukweli hapana, na sisemi kama wewe ndio umenisumbua.
Mimi ndio nimekusumbua. Ah, ukweli mimi ndio nimekusumbua.
Hii platform kwa sababu
Ushasema tayari.
Ah, huo ndio ukweli.
Wewe ushasema lakini.
Na sisi showcase kazi yetu.
Na sisi ndio kazi yetu kutafuta, sisi sio wewe utafute.
Kazi yetu sisi ni kutafuta mtu mwenye kitu.
Yes. Kwa hiyo mnaniona nitafika mbali.
Ah, una kitu.
Tayari una kitu, utafika mbali.
Yaani una kitu.
Bana sikiliza,
Kubwa mno.
Kwa sababu wewe ndo
Hapa ni
mnanipanga au?
sisi hatukupangi, unasikia Misosi?
wapi?
Wewe ni mwanamuziki wa kwanza wa Bongo Flava official kuwa MC.
Yeah. Tena MC mkubwa.
Si umeelewa?
Yeah, kabisa. Naelewa hicho kitu ya.
Wao wengine hawajaona fursa miaka yote hiyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa nini hawafanyi?
Ni kweli.
Wamejipima wanaweza kuvaa hivyo viatu unavyovaa wewe?
Hapana, na muda Mungu pia ni muda sahihi.
Yes.
Yes, ma.
Lakini tumeona Misosi kafanya hiki, kafanya hiki, anafanya shughuli zake za muziki, acha tuje tuzungumze naye, tuzungumze muziki, tuzungumze pia kuhusiana na MC.
Ni yeye kama yeye.
Ana vitu vya kuzungumza.
Yes, content zipo kwa full package.
Aswa, kabisa.
Kwa sisi tumekusumbua.
Yeah, kweli.
Tena tunakushukuru baada ya usumbufu wote lakini umetii.
Umetii.
Na nimekuja kwa wakati kweli kweli. Nashukuru. Unajua kuna kitu kimoja brother.
Ingawaje ni short notes.
Yes, lakini kuna kitu kimoja tunakikosa na mimi naingia kwenye hilo kundi kama binadamu wa kawaida.
Sure.
Kuna kitu kinaitwa self discipline, nidhamu binafsi.
Kabisa.
Tunaikosa na hiyo husimamiwi na mtu yote, yani wewe mwenyewe, yani
Ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe tu.
monitoring ni yako wako wewe mwenyewe unajimonitor. Kwa hiyo wengi tunaikosa hiyo, lakini mimi naamini ukiwa na nidhamu binafsi, ukawa na juhudi na ukaweka hofu ya Mungu mbele, yani ukamtanguliza Mungu, lengo linafika.
Kila kitu sawa. Kwa hiyo Bwana Misosi, sasa kwa sasa hivi upo kwenye MC tayari.
Yes.
Nini mipango yako sasa wewe kama wewe? Umerudi kwenye game, EP,
Yes.
Album.
album, back to back au kwanza ni MC huko vingine vina subiri?
Kwanza nashukuru kwa hii platform Irene na TC mmenipa, ni platform kubwa sana. Nadhani imewashtua watu wengine ambao walikuwa hawana habari.
Sure.
Unajua Azam ni chombo kikubwa sana.
Kabisa.
The number one media in country.
Sure. Sure.
Kwa hiyo watu wengi wamesikia Bwana Misosi ni MC, mshereheshaji, anasherehesha kwenye mashughuli tofauti tofauti. Na hata Azam mkiwa na tamasha lenu sio tu kwa sababu mimi nafanya social and corporate event.
Corporate event.
Okay.
Kwa hiyo hata show mimi na hype, nafanya hype.
Sure.
Alafu kumbuka nimezaliwa tayari kwenye kiwanda cha Bongo Flava.
Cha burudani.
Kwa hiyo cha burudani. Kwa hiyo kiujumla watu wengi wanajiuliza Bwana Misosi kaingia kwenye UMC kapotezea muziki. Kumbe UMC na muziki ni familia moja.
Kabisa.
Baba mmoja mama mmoja.
Sio, unanielewa? Lakini ni kama leo msanii wa muziki umwambie aigize, ataigiza tu yeye kwa sababu, lakini wa kuigiza ukimwambia aimbe,
Yeah. Shughuli.
Ni issue nyingine.
Hicho ni kipengele.
shughuli itakuwa ni nzito. Kama unabisha, naomba ukamwambie shemeji niimbie, alafu uone shughuli.
Lakini pia na hapo kwa shemeji kumwimbia ataweza.
Au
Hiyo ni rahisi, lakini apande jukwaani aimbie wengine ndio kwa shughuli.
yeah. Ila wewe uko deep wewe.
Ndio nakwambia.
Huyu sana maokoto.
Ya, nimemgundua.
Huyu na maokoto.
Kwa hiyo mwisho wa siku nawaambia watu Bwana Misosi bado yuko kwenye kiwanda cha burudani, hasa kwenye muziki wetu wa Bongo Flava.
Yeah.
Sure.
Na as soon as possible, Mungu akijalia, target yangu nalolipanga mimi kama binadamu miezi miwili ijayo, kwa sababu
Yes.
Okay.
nishashoot video moja, nataka nidondoshe EP yangu yenye takriban ya nyimbo 6.
Sure. Sure.
Okay.
Nadhani katika kuna collab moja pia hapa hapa East Africa, kwa sababu nadhani katika wasanii watatu kufungua njia hii kama mashabiki walikuwa hawajui, Bwana Misosi ni mmoja wapo kutoka nje kama Kenya kwenda kama Uganda.
Yeah.
Sure.
Okay.
Nilishai kufanya collab na Jose Chameleone, ilikuwa ni collab hit sana, mtu alisema, na hata kwenye albamu yake ya Shida za Dunia kuna maelewano ya maokoto tu ipo mle.
Walisema yes.
Ukitafuta albamu ya Chameleone utakuta kazi yangu.
Okay.
Na pia nilishai kufanya kazi na mtu kama Redsan, gwiji la
Yes, reggae.
Red Sun.
Dancehall Nairobi.
Moja
Yeah.
Kwa hiyo tulifungua njia katika
magwiji.
Okay.
wasanii wawili au watatu wa kwanza kuthubutu
Yeah.
Sure.
kutoka nje ya mipaka. Leo ndio maana unaona watu wengi unaweza kuta mnawasifia sana wana trendi, lakini bila kumbuka pia kuna watu
Walifungua hiyo njia.
walijitoa.
Sure.
Yes, kwa hiyo nawaambia mashabiki wangu nadondosha EP yenye nyimbo 6.
Kwa hiyo
Okay.
Mungu akijalia, na flavor yenyewe it's not a bubblegum flavor, ni ngoma ile.
kwenye hiyo EP ya kudumu, sio natafuna na kutema.
Soko linataka pilipili, sipeleke sukari mimi. Yeah.
Soko inataka pilipili, unapeleka pilipili.
Pilipili.
Pilipili hiyo.
Kwa hiyo hiyo collab ni itakuwa exclusive ama nani ambaye umemshirikisha?
Exclusive, nitakuja hapa hapa.
Exclusive.
Sure.
Exclusive, yeah.
Kabisa hapa hapa ni nyumbani. Na hii sehemu najua nikiongea na watu inafikia, yes, direct.
Inafika direct wote kwa pamoja.
Kwa hiyo nitakuja hapa.
Kwa sababu sasa hivi jue unatazama wananchi 17 kwa muda huu.
Serious?
Sio unatazama wananchi 17 Afrika.
Sio mikoa.
Sio mikoa.
Wananchi, unajua ukisema wananchi, unajua sikiza, umesikia umenichanganya,
Usichanganye nchi na wananchi.
Sio wananchi, nchi.
unapotajia unajua sasa hivi sikiza tuna vikombe vingi wananchi.
Umemvuruga mjomba. Hebu mjomba mrudishe kwenye reli kwanza. Ah, sasa usianze. Huko usianze. Vikombe vipi?
Sijaenda, unajua mimi ni sikiza, mimi si ni mwananchi na mwenye nchi, mwananchi ndio mwenye nchi.
Shauri yako, utaharibu.
Lakini wengine ni raia.
Ah.
Wengine?
Raia.
Sawa.
Kwa umemwelewa hujamuelewa?
Sisi tunataka furaha yake iendelee.
Kwa hiyo tunatazamwa na nchi takribani.
Umemwelewa hujamuelewa? 10.
17 Afrika.
Bwana, God bless you.
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo linafanyika sasa hivi.
Kabisa. Nashukuru, nashukuru.
Kwa hiyo baada ya EP tutarajie album au tutarajie nini kutoka kwa Bwana Misosi?
Cha kwanza kiukweli issue ambayo nimeitarget toka mwaka jana nilikuwa naiandaa kwa utaratibu.
Okay.
Asikwambie mtu nyimbo inayotakiwa kuishi kidogo inataka utulivu.
Sure.
Kwa hiyo nimeandaa, sijui ni nyimbo gani itakuwa hit katika hizo, lakini nimeandaa nyimbo na takriban nyimbo 15.
Okay.
Lakini EP nitatenga nyimbo 6.
Sawa.
Kwa hiyo kutakuwa na listening party, nitaita media house,
Wow.
Sure.
hata ndugu zangu, hichi ni kipindi hot sana, nitawaita pia mtoe maoni yenu.
Sure.
Okay.
Kwa hiyo nitafanya listening party, nadhani tutachagua ngoma gani ziende katika hizo nyimbo 15.
Kwa hiyo TC na IK lazima tuwepo.
Sio lazima, yani tumeshaalikwa na official, tushaalikwa.
100%. 100% official invitation.
Tunasubiri tu siku ifike atatuambia mwenyewe lini.
Naomba verse moja ya Mungu yuko busy.
Aliumba mbingu, nchi na bahari, aliumba samaki pori, wanyama kali, milima, nyota, mwezi, mchana na jua kali.
Kali.
Apewe sifa utukufu wala sikitendawili. Alimuumba dume Adamu fahari, akamuumba jike pia Eva wake mwali, akaleta ndoa ili waoane, akasema kazi imebaki sasa mzane.
Ngojeni.
Hii hadithi ya kweli ya jana kabla ya kesho. Alizaliwa Abeli, Kaini, Musa na Petro. Binadamu unajifanya kwamba uko bize bize kuliko Mungu aliyeiumba bize. Aliumba mchana na bado akaleta mkesha, akashuhudia vita akazikomesha. Ai, Mungu yuko bize jamani. Nachofanya Mungu yuko bize zaidi yako, bize. Mungu yuko bize zaidi yako.
Mungu yuko bize zaidi yako.
Yes, like that.
Unahisi kwenye tungo za sasa hivi vijana wetu ambao wengine wanajua nani wamechonga barabara, wengine hawajui.
Yeah. Yes, yes, yes.
Ukimwona Bwana Misosi tu unamchukulia lakini nyie na kizazi chenu
Yeah.
Mnajua wapi?
mmechonga barabara hii kwenye Bongo Flava.
Yes. Yeah, 100%.
Unahisi kwa nini tungo zao zimekuwa kama Big G na tungo zao nyingi zina maneno yenye ukakasi kidogo? Umemsikia Mungu yuko busy, nimesikia kwenye Mabinti ya Kitanga.
Yeah.
Kwa Mabinti ya Kitanga kama ingekuwa ndo sasa hivi wanaimba alafu waweke maneno yao vijana
Aya. Hapana.
Wangemvaisha hivyo foka
wangemfunua.
BASATA COSOTA. Hawa pakati. Niamini ninachokwambia.
Kwa nini nyie mmekuwa?
Usha kumsikia Misosi BASATA?
Sijawahi kumsikia. Ndio nasema vijana sasa hivi wanakosa nini au ndio soko lao linataka hivyo hivyo?
Yeah. Soko tu sio tu linataka hivyo, pia nadhani nachokiona, japo mnawahoji pia maswali, lakini mimi kwa maono yangu nachokiona ni kwamba wanapenda vitu rahisi rahisi, na Kiukweli wanataka kutufundisha mapenzi wakati sisi tumeshapevuka.
Yes. Yes.
Ushanielewa bwana? Ushanielewa?
Nimekusoma vizuri.
Hapo nimekuelewa.
Kwa sababu ni zile picha za yani nyimbo unaisikiliza lakini unaiona ni picha ya wakubwa. Sio, unanielewa lakini kitu ambacho sio sawa. Mimi nadhani warudi kwenye usawa na tamaduni zetu. Sawa, msanii ni kioo cha jamii, unaweza ukachezesha maneno yako na bado kitu kikawa kizuri tu.
Okay.
Mabinti wa Kitanga nyimbo kiukweli ukiangalia na Tanga inavyoongelewa na ningeweza kwenda hivyo wanavyoenda, nadhani ingekuwa sio nyimbo tena, ingekuwa ni dead version kabisa ni
Yeah.
Kwa sababu ule ukipigwa Mabinti wa Kitanga,
yes.
Watu wafikiria nini?
Mheshimiwa Ummy Mwalimu anasimama anacheza.
Nakumbuka kuna clip moja nilimuona Mheshimiwa Zitto Kabwe amejiachia sana kwenye Mabinti wa Kitanga.
Si umeelewa?
Yes, kwa hiyo
Lazima, kwa sababu ni ngoma fulani hivi ya heshima, haina maneno ya ukakasi.
Safi. Yes. Ila kwa wale waliosoma Cuba tu ndo wanakuwa wanaielewa kwa staili hiyo.
yes, na labda media.
Asi, na sanaa yenyewe lazima uvuke.
Ndo sanaa, sawa, yes.
Kama sio Cuba basi nani?
Na nadhani pia uhuru wa mitandao kiukweli umekuwa mkubwa sana, umekuwa mpana.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanajaribu kufanya mambo, kila mtu anafanya anachoamua kukifanya, na wengine wameshaona
Okay.
Okay.
ili kwa sababu kuna vitu fulani sasa hivi vinaenda, tunaita hii kiki zaidi.
Kick, yes.
Watu wanatengeneza, yani mtu anataka kutoa nyimbo anatengeneza kiki zaidi.
Okay.
Tena inakuwa inatengenezwa hadi kamati ya kutengeneza hilo jambo.
Kushinda nguvu yenyewe.
Oh.
Kwa hiyo baadaye anawatisha wote mjini hapa, mnaamka asubuhi mnashika wote midomo.
Afu jioni ngoma naachia.
Alafu saa 9 anakuja kwa TC hapa anavimba mwana. We si ulikuwa labda umekufa.
Sio labda kuna ambaye ashaye kusema amekufa.
Sijui umenielewa lakini. Kwa hiyo kafa akafufuka, ushanielewa lakini vitu kama hivyo.
Yupo.
Umeelewa?
Sure.
Wanaingia hadi kwenye kazi za Mungu sasa.
Mpaka za Mungu.
Umeona? Alafu jamani bwana, msilete masiara.
Wakati Mungu yuko busy.
Mungu yuko busy. Si unanielewa shehe?
Misosi.
Ya mwalimu.
Sisi tunakushukuru sana.
Naam, naam.
Familia iko vipi lakini?
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu familia.
Ndio.
Nadhani naona kidole.
Sasa sijui kwanza.
Mi.
Siku hizi yani siku hizi ni kama vile fashion imekuwa. Kidole cha kila mtu.
Swaga, swaga.
Swaga. Na hivi ni msanii ambao unataka kuja kuvaa bling bling nini. Kwa hiyo familia ipo kabisa, wako vizuri.
Gold nini. Nashukuru hata mke wangu hapa nadhani ananitizama kabisa. Anaitwa Mama Ima,
Mama
Mama Ima.
Happy Melkisedeki.
Okay.
Ya, yuko pale nadhani na familia njema iliyo bora na afya, nashukuru Mungu.
Mwenyezi Mungu amewajalia watoto wangapi?
Watoto wawili. Yes, kabisa.
Safi sana.
Naona umeamua
Kazi
Watoto wenyewe.
kwenda kizungu.
zetu sisi za UMC tunakupa.
Umeenda kizungu bwana Misosi.
Alafu watoto wenyewe.
Sasa ujue wewe bwana Misosi. Oya, yaani shida yako ni hapo tu.
Sikiza.
TC mwambie bwana.
Basi acha tuteteme kwa ajili
Kwani
Na
yako.
tatizo liko wapi?
nani?
Acha tuteteme
Tetema,
Na nani?
kwa ajili ya Misosi.
tetema bwana.
Ili iweje?
Mwananchi.
Unajua sikiza, ni sasa na samani.
Misosi, mimi nakuunga mkono, twende tuteteme.
Sikiza.
Sisi wananchi tuteteme.
Sawa.
Twende 1 2
1 2.
3.
Mie Man City.
Man City wapi?
Sasa utaki nini? Mie Man City.
Yeah. Ila bado nazidi kuwapongeza timu ya nyumbani Azam, inafanya vizuri sana. Although ni kwamba nawapa tu.
Afu tutawapongeza na Simba pia.
Yes.
Nani Simba? Mimi Man City.
Man City iko Tanzania.
Sasa sema ni mtu anachokipenda au kuna shida msema mimi Man City?
Tatizo Simba amekuwa sio mkali, Simba anafugwa yuko Msimbazi, yani anafugwa na raia. Simba kufugwa tofauti na Simba wa porini. Ushanielewa?
Sawa, na sasa.
Ila although naipongeza, naendelea kusema naipongeza Azam kwa sababu ni kwa muda mfupi imefanya mapinduzi makubwa sana.
Sure.
Imeingia Premier League, imeshika vikombe vingi. Kwa hiyo naipongeza, na kiukweli kwa maokoto haya ninayoona bado itachukuaga tu kikombe.
Kwa tutarajia utahamia Azam.
Katika hapo mniache kidogo, ila tunaweza tukatafutana tukakaa kwenye kamati yetu
Sasa hapo hapo tunapofeli.
Eh.
Sisi kwa mfano siku ya ile Azam Day.
Ila sikiza, sikiza.
Siku ya Azam Day. Tunataka uwe wewe.
Sikiza, katika kujigeuza hivi, najigeuza tu. Sio mbaya.
Mchanga na makokoto.
Unajua haya mambo haya.
Ukichanganya msingi.
Haya mambo mazito.
Bi mkubwa anatakiwa ale.
Ni kweli. Hapo wajomba zako wako nyumbani Mankali wale pale.
Sasa wajomba mankali. Unakaaje kufanya mimi?
Alafu wamba wawili.
Mimi mwananchi.
Wanagonga dona mwanzo mwisho. Wewe ni mwananchi kweli, ni mzawa.
Ndio.
Na mapenzi kweli kweli.
Lakini muda
Na nchi yako.
Lakini kuna mambo inabidi yaendelee.
huu ni muda wa Maisha inabidi yaendelee.
Hata ukiniita naweza nikajitetea wewe mwenyewe utatulia. Tena unaweza ukashangaa unanivunja na okoto jingine.
Misosi, basi nakushukuru sana kwa time yako.
Yeah. Bana, asante sana brother. Shukrani sana.
Tumekuwa na wakati mzuri sana.
EP ikikamilika nitarudi hapa.
Haina shida.
Yeah, EP ikikamilika
Karibu sana.
Wewe yani ukishapita hapa umekuwa certified.
nitarudi. Yeah.
Yaani una blue tick.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Wewe sasa mwenyewe kumaintain,
Wewe tayari una blue tick kwenye showcase.
Shukrani ya.
maana ujue hapa pia ni kifungo.
I-maintain sasa hiyo blue tick, yes.
Kabisa.
Hapa ambapo umewaahidi kwamba EP ipo, EP inakuja, kuna watu, kuna mashabiki wani wazuri ku note vitu down.
Na note kweli.
Kwa hiyo ikipita miezi kadhaa, siku nao atakupasua kwenye mtandao, atakupasua pia.
Brother, kwenye Facebook huku inbox nitakuonyesha baada ya kipindi. Kuna shabiki kabisa ananichenjia.
Atakupasua pia vipi?
Yaani nimeshajitetea mpaka nimeona nikamuomba namba. Nikamwambia hebu nipe namba. Kwa hiyo nimempigia tukaongea, sasa ndio serious kabisa, serious msanii.
Ukampoza yani.
Umeona sasa?
Yaani kwa hiyo kuna watu waga wana love.
Wako serious, wana mapenzi ya dhati.
Kwa sababu anakufuatilia na kujua, anapenda mziki wako. Huwezi kujua mziki wako wewe unamsaidia katika maisha yake.
Yeye unamsaidia vipi?
Sure.
Kabisa.
Miziki hii unajua ni elimu tosha.
Kabisa.
Na ni tiba
Yes, yes.
Kabisa.
pia.
Ni tiba pia, yes.
Misosi, sisi nakushukuru sana.
Asante sana brother.
Tumekuwa na wakati mzuri, nakutakia kila la heri kwenye shughuli zako za MC, shughuli zako za mziki.
Shukrani. Asante sana.
Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya ufundi wa umeme.
Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu afungue zaidi kilimo.
Kilimo,
Amen.
Mwenyezi Mungu afungue kwa mwaka huu MC mpaka diary
maokoto.
Maalim, dua lako alishii juu ya pale na pitoboa.
zi nani?
Mimi najua.
Kabisa. Yaani diary hii hizi booking mpaka useme Mwenyezi Mungu hizi tarehe hizi wapelekee na wengine.
Yes, yes. Yeah. Bana, nawakumbusha mashabiki 0713 90 90 90.
90 90 90.
Toa mchongo, sio mapenzi na uzinzi.
Umetisha. Mtazamaji wa Showcase, na sisi tunakukumbusha vile vile. Kama wewe unaangalia show sasa hivi, piga picha self.
Yep.
Tuna dakika 3 za mwisho ambao tunachokifanya kila tukao tunamaliza kipindi sasa, baada ya kupata zile picha na kumpata mshindi ambaye amefollow account ya Instagram Azam TV TZ, UTV TZ, Azam TV Burudani, IK the Host na Timothy Chelula.
UTV. Yep.
Ukashare picha ambayo kwa mfano kama sasa hivi tuko na Bwana Misosi, unapiga picha kwenye screen, wewe unaonekana, alafu picha inaonekana mtu yeyote, aidha Bwana Misosi, IK au mimi, alafu ipost tag hizo sehemu 5 ambazo nimekuambia, alafu andika hashtag dakika 3 za mwisho.
Ukapiga dakika 3 za mwisho.
Utapata nafasi ya kutembelea showcase. Wakati tunamaliza kipindi na msanii mkubwa ambaye anakuwepo kwenye showcase, tunakupa dakika 3 za kujielezea na kusema wewe ni nani na ulikuwa unatazama showcase kutoka wapi.
Showcase.
Naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtotowamlali Kongwa. Ulikuwa na mimi kwenye showcase kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tunahitimisha. Unaweza kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook, natumia Timothy Chelula.
Yes, naitwa Irene Lawrence Haule. Nifuate Instagram kama IK the Host, Facebook Irene Lawrence Haule. Fanya hivyo utakuwa umetisha sana. The beautiful from Kanyigo. CC to my sister Timzo popote alipo.